وقل الحمد لله سلام على عباده الذين اصطفى. وفي يوم وفاة النبي صلى الله عليه wasallam, siku ambayo Mtume Muhammad amefariki, ubtulia almu'minun, ni siku ambayo ilikuwa mtihani kwa waumini, siku ambayo ilikuwa ngumu kwa waumini. Ubtulia, siku ambayo ilikuwa ngumu, mtihani manake. Zulzilu zilzalan shadida, na pia lilitokea tetemeko katika vifua. Tetemeko sio tu ardhini, mpaka kifua kinapopigwa tukio kinatetemeka, shaeleweka eh? Zulzilu zilzalan shadida wa indaidh, wakati ambao Mtume Muhammad anafariki, amefariki takriban baada salati alfajr يوم الخميس, mnafahamu. Aqbal Abu Bakar ala furs min maskanihi bisunh, mnafahamu. Abu Bakar akaenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mnafahamu. Fursi sio fursh, furs ni ukuwa una idraku hakika, ile idraku haqiqat al-amr, mnafahamu, tayari ushakuwa na uhakika wa jambo lile, ndio furs. Yani aqbala, mnafahamu, ala fursi, alikuwa anaingia anakwenda kwa Muhammad Nabiyullah ikiwa ana uhakika kwa Mtume Muhammad ameshafariki, mnafahamu eh? Na min maskanihi, anatokea nyumbani kwake, kwa sababu Mtume Muhammad amekufa baada salati alfajr. Abu Bakar anatokea nyumbani kwake bisunhi. Sunhi ni kwamba unatoka kimya hukumwambia mtu taarifa ya msiba, hasa katika level ya Mtume Muhammad. Huwezi kuwagongea watu bwana, keshakufa mtume. A, ngumu. Umenifahamu? Ametoka hakuzungumza na mtu, hakumwambia mtu bwana, kaenda mwenyewe. Umeeleweka? Hatta nazala fadakhala almasjid, Mtume Muhammad akaingia msikitini, falam yukallimu nnasa, hakuzungumza na watu. Hatta dakhala ala Aisha, akaingia chumbani kwa Aisha, sababu Mtume Muhammad alikuwa amekufa ndani ya chumba chake, na hapa kuna mgogoro, kulikuwa na mgogoro. Mtume Muhammad kipindi msikiti unakuwa mkubwa unatanuliwa, je, kaburi lake lihamishwe kwa ajili ya msikiti kutanuliwa au libakishwe? Wakakubaliana ahlul ilmi wakati ule, qaimun bilqist, kaburi lake Mtume Muhammad lifanye nini? Liachwe, lisiondolewe. Abubakar, hadithi ya Abubakar, Mtume Muhammad alisema anapokufa mtume inabidi afe alipofanya nini? Azikwe alipofanya nini? Alipokufa. Mitume wote, sio Mtume Muhammad, mitume wote inabidi wazikwe alipofanya nini? Mpaka Idris, Nabiyullah Idris, qad rafa'ahu Allahu makanan aliya, makanan aliya. Idris alipokufa mbinguni kazikwa huko huko, hakutakiwa tena kushuka. Mitume wanapokufa wanazikwa hapo hapo. Kwa hiyo ahlul ilm wakasema kwa hadithi ya Abu Bakar, na hadithi hii Mtume Muhammad alizungumza na Abu Bakar, hakuzungumza na mtu yoyote, kwamba mtume anapokufa inabidi azikwe pale alipofia. Abu Bakar anaingia chumbani kwa Aisha, anamkuta Mtume Muhammad kashakufa tayari, na alifahamu Mtume Muhammad kashakufa. Umenifahamu eh? Kwa hiyo ulama wakasema tukisema tuhamishe, haitakiwi kuhamisha kwa sababu kuna kizuizi cha maneno ya Mtume Muhammad. Anapokufa mtume bila fanya nini? Kwa hiyo wakachukulia dharura ya msikiti, je, tuutanue au tuuache? Na huku msikiti unahitajika utanuliwe, watu washakuwa wengi, ndio wakakubaliana kwenye kujenga ukuta, binaul jidar, ujengwe ukuta kama dharura, kwamba huyu ni mtume hatakiwi kuhamishwa. Ndio msikiti ukatanuliwa ukajengwa na ukuta katika chumba cha Mtume Muhammad. Kwa hiyo chumba mpaka leo kipo na kuna ukuta kutenganisha sehemu ya kuabudu na sehemu ya kufanya nini, ambayo kazikwa Mtume Muhammad. Na huo ndio utaratibu na ndio sheria ya Uislamu. Uislamu umeweka sehemu ya kuabudu watu na sehemu ya kufanya nini, ya kuzikana watu. Alasaf, tunasikitika, unakuta mtu anawaambia watu nikifa nizikwe msikitini kwangu.
Maneno hayo nishawahi kuyasikia kwa mtu mmoja, nimeyasikia kwa masikio yangu. Anasema nikifa nizikwe msikitini kwangu. Ya akhwana, msikiti wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni milki ya Allah. Unapojenga msikiti, ima kwa gharama zako au kwa michango ya waumini wengine, ile msikiti sio mali yenu, sio mali ya mtu. Haramu kusema msikiti wangu, haramu. Msikiti wako, hata warisi hawatakii mali ya msikiti, haitakii kuingizwa kwenye mirathi. Ili ni wakfun, umemjengea Allah subhanahu, umetoa sadaka kwa kujenga nyumba ya Allah ardhini. Umenifahamu? Kwa hiyo Abu Bakar alipokea hadithi hii kwa Mtume Muhammad kwamba mitume anapokufa alayhi salatu wassalam, mitume wanapokufa hawataki kufanya nini?
Kuhamishwa.
Wanabidi wazikwe walipokufa. Fabitali hawataki kufanya nini? Kuhamishwa. Mfano kwa hapa kwetu kuna msikiti una kaburi Idrisa pale.
Sawa sawa.
Sikuwepo, lakini story ninazosikia Sheikh alisema nikifa nizikwe msikitini kwangu. Sheikh Idris bin Saad mwenyewe anamuita, nikifa nizikwe msikitini kwangu.
Sawa sawa.
Masjid Idrisa kuna misikiti mitatu ya akhi, kuna makaburi matatu, babu, mtoto na mjukuu. Wale ni askaria na wanafanya ziara kwa mwaka nadhani mara moja. Wale askaria wanakwenda kufanya tawafu kuzuru yale makaburi. Angalia ya akhi, Mtume Muhammad anasema al-ardhu kulluha tahurun illa al-maqbara, ardhi sehemu yoyote unafaa kuswali, kokote unafaa kuswali, illa al-maqbara, isipokuwa sehemu yenye kaburi hata kama moja. Mfano, tumekwenda kuzuru kaburi la Sheikh Idrisa pale msikiti wa Idrisa, tumekwenda kufanya ziara pale. Je, tumefanya ziaratul qubur au hatujafanya ziaratul qubur? Tumefanya, hata kama kaburi matatu au moja. Tumefanya nini? Ziaratul qubur. Ya akhi, hebu angalia, tumesema hapa tunataja ukweli, tunamtukuza Allah subhanahu. Tumefahamu vipi ziara al-qubur inafanyika katika msikiti wa Mtume Muhammad, katika msikiti wa Allah, wakati sheria imeshatenganisha sehemu za kuzikana watu na sehemu za kufanya nini, za ibada za kuabudu, na hakuna neema kama muumini kwenda kuzikwa katika sehemu za waumini. Angalia Waislamu Maka, ukienda kuna sehemu inaitwa Baqia, wamezikwa waliopigana vita ya wamezikwa Baqia. Sema nifahamu, mbona Aisha kuzikwa katika kaburi la mumewe na babake Abubakar? Pale Abubakar, Umar na nani na Uthman, tena min babi dharura ukawekwa ukuta. Kwani Mtume Muhammad alishindwa kuambia nikifa nizikwe msikitini?
Hakushindwa.
Lakini aliwaambia nikifa nizikwe wapi? Anapokufa mtume inabidi azikwe hapo hapo alipokufa. Mtume Muhammad amekufa kwenye chumba cha mkewe Aisha. Mtume Muhammad amekufa kwenye chumba alichokuwa akilala na Ummi almu'minina, mama wa waumini Aisha mkewe. Amekufa pale na akazikwa pale, hakusema nizikwe msikitini.
Na wacho dalili sasa.
Nani hiyo?
Na kina Sheikh Idrisa.
Sio dalili ya akhi. So wale hawana wanachokijua.
Dalili zao hizo.
Hawana wanachokijua. Wanasema mbona Mtume Muhammad kaburi ya Mtume lipo Madina? Ya akhi, Mtume Muhammad hakuzikwa msikitini. Msikiti umekuja dharura ya msikiti imekuja baada ya msikiti inabidi fanye nini? Utanuliwe. Ndio ikabidi ima tuhamishe kaburi au msikiti ili msikiti tuutanue, kaburi la Mtume lifanye nini? Lihamishwe, au tuliache msikiti tufanye nini? Usitanuliwe. Watu wenye akili timamu, ulamau qaimun bilqisط, wanasema la, msikiti unatanuliwa na kaburi halihamishwi, kwa sababu Mtume Muhammad anasema anapokufa mtume bila fanya nini? Azikwe alipokufa. Wakasema hivi ulama, wakasema hivi, kama tukihamisha kaburi la Mtume Muhammad, watakuja ahlul ilmi waadilifu, watasema kaburi lifanye nini? Lirudishwe. Vipi nabiyu ahamishwe arudishwe, ahamishwe arudishwe? Ikawa dharura, ulama wakakubaliana wote, kaburi la Mtume Muhammad lipigwe ukuta. Kwa nini waweka ukuta? Kwa nini? Kwa nini kuna ukuta pale? Kutenganisha. Mtume Muhammad amesema al-ardu kulluha tahurun illa al-maqbara, haram kuna kwenye kaburi la Mtume Muhammad kuswali.
Hata Sheikh Nasr alizwa msikitini.
Naam, Muhammad Nasr Kigogo naye kazikwa msikitini.
Sheikh Nasr. Burati. Burati Ngamiani.
Sema nifahamu, amezikwa msikitini.
Kila Alhamisi watu.
Ya akhi, Muhammad Nasr, Idris, wale ni min furuji ummahatihim ya akhi, wametoka kwenye tupu za mama zao, mnawazika msikitini eh?
Kila Alhamisi watufu watu.
Kila Alhamis tunaona, kila Alhamis watu wanaenda kutufu makaburi, wanaenda kufanya, wanazunguka yale makaburi, wanakohoa ah, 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 ah. Tunaona ghuluu wanapoambiwa sema pale Idrisa ashakuambiwa tutoe kaburi hilo, wakasema bora uvunje msikiti kuliko kuhamisha kaburi.
Ile Morogoro wametoa.
Eh?
Morogoro wametoa, alhamdulillah.
Ya akhi, msikiti inabidi utanuliwe, sunna inafaa kaburi lifanye nini? Lihamishwe. Yaani kuhamisha kaburi sio jambo baya. Kuhamisha kaburi hata kama ameoza, mwili umeoza, baki mifupa, unahamishwa.
Kwa hiyo makaburi afwan, makaburi kulia mbele ya
Angalia hadithi nyingine, la tusallu ila alqubur. Wanasema Mtume Muhammad amesema tuswali kuelekea makaburi. Hadithi ni sahihi. La tusallu ila alqubur, msiswali kuelekea nini? Makaburi. Hadithi ni sahihi. Mnafahamu? Hadithi nyingine, la tusallu ila alqubur wal mabraka, msiswali kuelekea makaburi na sehemu ambayo amelala ngamia. Yani muone sehemu ambayo kalala ngamia, hutakiwi kwenda kuswali pale. Sehemu ambayo ngamia amelala, hutakiwi kwenda kuswalia sehemu ile.
Sawa sawa.
Simenifahamu? Sasa ikiwa hadithi kama hivi zinazungumza kutenganisha sehemu za kuswali na sehemu za ibada, ya akhi, salatul janaiza ile sio ile, ina shida.
Shida.
Ile ni salatul janaiz na ni sunna na Allah ametaka vile maiti weke mbele, watu tunaswali. Mmenifahamu? Na ikitokea mtu amechelewa salatul janaiz akaenda kwenye kaburi la maiti, pia anaswali salatul janaiz mbele ya kaburi lile, Haina shida.
Jaiz. Sawa sawa.
Mmenifahamu? Wanahalalisha, mbona salatul janaiz tunaswali mbele ya maiti? Hii ni ndio maana ikaitwa salatul janaiz. Salatu dhuhur inafaa kuitwa salatul janaiz adhuhur. Rak'atain sunnata qabliya na ba'diya inafaa kuitwa salatul janaiz? Haifai. Zile ndio sala ambayo hutakiwi kufanya nini? Hutakiwi kufanya nini?
Kuelekea.
Ni sheria ya Allah. Makka wanawake na wanaume wanachanganyika, wachanganyika, Wanachanganyika pamoja tawafu, ikaitwa Baitul Haram.
Changanyika.
Sheria za Makka ni sheria ambazo sehemu nyingine zimekatazwa, lakini pale zimeruhusiwa.
Sawa sawa.
Sheria ambazo zimekatazwa misikitini kwenu, Maka zimeruhusiwa. Allah subhana yahkumu kaifa yasha, anahukumu anavyotaka yeye, hutaki kuuliza lima, kwa nini.
Sawa sawa.
Si imeeleweke? Imeeleweke? Hii nukta ni muhimu muhimu, lazima watu wafikishiwe. Haramu kuswali katika msikiti. Sio kama unaswalia kaburi, unasema mimi kwenda kuswali, swali maiti, swali kaburi. Ya akhi, tunajua kama uswali maiti, utaratibu umewekwa tuswali sehemu ambazo nini hazina makaburi. Haina maana kwamba wewe umeswalia nini, umeswalia maiti, umeswalia kaburi, haina maana hiyo. Tunafahamu kwenda kumswalia Allah, lakini umekwenda kuswali sehemu ambayo imepigwa marufuku. Sawa sawa, kaburi liwe mbele, liwe nyuma, liwe Liwe kushoto, liwe kulia, maadamu kaburi lipo ndani ya kiwanja cha Kama kaburi lipo karibu na msikiti, lakini lipo mbali, sio nini, sio kiwanja cha msikiti, haina shida.
Kushoto, kulia. msikiti.
Hapa tunazungumza makaburi ambayo yapo kwenye viwanja vya msikiti, hata kama lipo mbele ya kibla, wanasema kibla ile lipo nje ya kibla, lipo ndani ya kiwanja cha msikiti, lipo ndani ya kiwanja cha msikiti, basi ishakuwa illa, ishakuwa ni kasoro ya akhi. Kaburi halitakii kuwepo katika kiwanja cha nini, cha msikiti. Mtume Muhammad akuzikwa wapi? Msikitini. Kazikwa wapi? Nyumbani kwake, ndani ya chumba cha Ummul Mu'minin.
Kwa msikiti ndio umefuata makaburi.
Msikiti ndio umefanya nini?
Umefuata makaburi.
Umefuata makaburi, Sio kaburi.
Sio kaburi umefuata msikiti.
Idrisa pale shekhe, kaburi limefuata msikiti.
Na katikati usia mwenyewe.
Ulikuwepo msikiti, shekhe akasema nikifa nizikwe msikitini. Huyo kuna haja kumta shekhe tapeli tu ya akhi. Ukimsikia shekhe anasema nikifa nizikwe msikitini, huyo ni tapeli, shetani, shetani rajim. Wazi shekhe akasema mimi nikifa nizikwe msikitini kwangu, msikitini kwangu. Wa anna almasajida lillah, misikiti ni ya Allah subhanahu. Na ndio maana fitna ile pale Idrisa, msikiti upo mjini, kuna wengine waswali, Kuna wengine fitna Tayari ushaanza fitna,
Wengi asali. Mimi kwa simu hizo bali.
Tayari ishakuwa fitna. Mtu mwenye lubu, mwenye akili hawezi kwenda kutekeleza ibada yake katika msikiti ambao una kaburi. Shekhe, msikiti kuwa na kaburi ndani yake hiyo ni illa, ni aibu. Wanafanya Wakristo, Wakristo ndio wanafanya hivyo, wanazikana humo humo wanapoabudu, na kama wanaongopeana msikiti wa shekhe
Sawa sawa. Watakatifu ni
Umeeleweka? Falam yukallim an-nas, Abu Bakar akaingia msikitini hakuzungumza na watu, hatta dakhala ala Aisha, mpaka akaingia chumbani kwa Aisha. Ala lilhikaya, sio mpaka unaposema ala, maana yake kuna maneno yamefupishwa.
Sawa sawa.
Umenifahamu eh? Kama unaposema wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, kwa maana mashaitani la ala lilhikaya, mashaitani wanasema hivi, hata Suleimani pia alikuwa sahir, alikuwa mchawi, japokuwa ile sahir pale haipo ala. Mnifahamu? Ile wanaita hikaya, maana yake kuna jumla inakuwa mahdhufa muqaddara. Imeeleweka eh? Imeeleweka eh? Aya.
Kwa hapo afwan, hapa ilikuwa ile ala
Ala baiti Aisha, Inakuwa ala Aisha, Ala lilhikaya, maana kuna kistori hapo kinaondoshwa kwa kuweka mkato ala.
nyumba imetolewa hapo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Imeeleweka?
Kwa kadiri mwenyewe.
Fabasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fabasara Rasulullah, Abu Bakar akawa anamwangalia nani? Mtume Muhammad, wa huwa musajja biburdihi, akiwa amefunikwa na shuka, alburd, shuka la kuzuia baridi. Mtume Muhammad, kwa sababu Aisha, Mtume Muhammad kipindi ana kabla hajafariki, Aisha alikuwa kanyosha miguu, Mtume Muhammad akalala juu ya mapaja ya mkewe Aisha. Alivyolala akaingia Abdullah shemeji yake, kakake Aisha, anapiga mswaki. Aisha anasema nikamuona Mtume Muhammad ametoa ishara, kwa maana kama ule mswaki anauhitaji, namwangalia Abdullah, nikamwambia khudhuk, yeye nikupe mswaki. Akaashiria kwa kichwa, annaam, kwa kichwa chake, naam, nipe mswaki. Aisha akachukua mswaki wa shemeji yake Mtume Muhammad, maana akachukua mswaki wa kaka yake Abdullah, akafanya nini? Akampigisha Mtume Muhammad mswaki. Ya akhi, Mtume Muhammad, na hapa ndipo sunna kupiga mswaki inapotiliwa nguvu. Wanasema kwenye usuli fiqh, tumesema usuli fiqh ni utapeli, uongo, uongo. Usuli fiqh inatufundisha kuna sunnatun muakkada, kuna sunna ambayo wanasema sunna wametafsiri kwenye usuli fiqh, sunna ni ile istihbab la yathimu fa'ilu wala yuaqabu tariku. Sunna ni kitu ambacho kwamba uandikiwi dhambi wala uandikiwi thawabu failu. Maneno haya Mtume Muhammad hajawahi kuyazungumza. Mtume Muhammad shekhe alivyozungumzia sunna, uongo, utapeli. Mtume Muhammad alipozungumzia sunna alisema hivi, ma amartukum bih fa'tu minhu mastata'tum, ninayowaambia mufanye fanyeni kwa kiasi chenu. Wama nahaitukum anhu fajtanibuhu, na yale niliyowaambia acheni, acheni. Kuna haja usuli fiqh kuambia sunna la yuaqabu tariku,
Ukiacha pale
umefahamu? Alafu wanasema yusabu fa'ilu, Atakayefanya anapata thawabu na ukiacha upate dhambi.
Sawa sawa. Dhambi.
Hii ni mufakirat ya akhi, ni mawazo ambayo watu wamefikiria, ni rai. Dini haiendeshi kwa rai, haiendeshi kwa maoni ya watu. Ikiwa Mtume Muhammad ameshatuambia mkifanya yale niliyowaambia mfanye, fanyeni biqadri taqa. Allah amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hata kama kuswali unaumwa, bidi ufanye nini?
Swali ndio ukaa.
Umenifahamu? Kitendo Mtume Muhammad unataka ukige ukifanye, kama unaweza bidi fanye Kama ukiweza bidi fanye, ukiache ibidi itoshe hapo hivyo.
Fanya.
Lakini yutilu alsinatahu, wanarefusha midomo yao. Allah amesema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu ikiwa Mtume Muhammad jamani anazungumza, yaani kibidi Mtume Muhammad anaongea, nyinyi kaeni kimya.
Songea.
Yake.
Imeeleweke? Sio umeelewa dini inavyokwenda?
Alhamdulillah.
Usuli fiqh ni rai ya akhi, Ni rai.
Mashekhe.
Ndio maana ukisoma mtu wa kwanza kwa usuli fiqh ni Imam Shafi'i. Je, toka Mtume Muhammad afariki mpaka anakuja kuzaliwa Imam Shafi'i miaka mingapi imepita?
Mingi sana.
Miaka mingi, karne imepita, si ndio? Je, Mtume Muhammad aliwaambia waumini subirini, atakuja kuzaliwa Imam Shafi, ataelewa dini kuliko hiyo. Moja. Mbili, kabla Imam Shafi hajazaliwa Waislamu walikuwa wanaishi vipi? Mpaka leo Imam Shafi haje kuwakusanyia watu usuli alfiqh, afu nje kuambia hiyo ndio sayansi ya sheria ya Uislamu. Usuli alfiqh maana yake ni sayansi ya sheria ya Uislamu. Uongo, bid'a, watu wakubali au wakatae. Imeeleweka? Fakashafa an wajhihi, Abu Bakar akaenda kufanya nini? Kumfunua Mtume Muhammad, anakwenda za kuhakikisha. Fakashafa an wajhihi, Mtume Muhammad musajja, Aisha fanya nini? Kashamfunika. Kwa hiyo tuliporudi pale kwa Aisha, akaashiria Mtume Muhammad, naam, Mtume Muhammad akapo Aisha akampigisha mswaki, akawa anamfutafuta maji kwenye paji lake la uso. Mtume Muhammad hakufa kwa maradhi ya nini? Ala inna almauta la sakarat. Tumezungumza hapa, wanasema Mtume Muhammad alipokufa alisikia maumivu, uchungu, maumivu makali. Vipi mimi na wewe? Au amsikii maneno yao kwenye mimbar, mashekhe wanavyozungumza, Kadhabuna, waongo, uongo,
99. Kuchukua maji akifutafuta hivi.
Uongo. Vipi Mtume Muhammad atolewe roho anafikia maumivu?
Sasa sana kuchoma.
Unaona, wanakwambia kutolewa roho ni kama vile kuchunua ngozi.
Uchungu wake.
Hata mtume kapata maumivu, vipi mimi na wewe? Uongo.
Kuchuna ngozi bila ganzi vile.
Mtume hajapata maumivu ya akhi. Mtume Muhammad amekufa, amepata maumivu ya homa iliyompata. Aisha anamfuta jasho, anamtia maji kwenye paji lake ya uso, sio kwa sababu anatolewa roho, homa kali ilivyompata mpaka alishindwa kutembea, akawa anachechemea baina ya mtu na mtu kama kabebwa hiyo. Maumivu ya kichwa. Mtume Muhammad amekufa kwa maumivu ya kichwa, homa, anakufa Mtume Muhammad. Aisha anahadithia, namsikia Mtume anasema, ala innal maut la sakarat, ala innal maut la sakarat, bal rafiqul a'la. Kwanza ametashahad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bal rafiqul a'la, bal rafiqul a'la, ala innal mauta la sakarat. Amezungumza maneno hayo matatu kwa maneno ya Aisha, ala innal maut la sakarat. Maana yake nini? Sakarat sio maumivu. Mtume Muhammad ni arabiyun qah, arabiyun khalis, anafahamu nini ya maumivu. Angesema ala innal maut la alim waja, angetuambia kifo ni maumivu, maumivu. Amesema sakarat ya akhi, sakarat katika lisani la arabia sio maumivu. Kwani yauma alqiyama Allah alisema ittaqu ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at watadau kullu dhati hamlin hamlaha. Mama ataacha mtoto wake, mama mjamzito, mimba itafanya nini? Itamtoka. Watara nnasa sukara, Muhammad, utawaona watu wamechanganyikiwa, au kwa lugha nyingine utawaona watu kama wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawajachanganyikiwa wala hawajanywa pombe, hawajalewa. Walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Allah ni kali.
Kali sana.
Aya hapo sakarat, watara nnasi sukara, utaona wapata maumivu. Ya akhi, sakarat sio maumivu. Mtume Muhammad ni arabia, angetuambia nini mauti la alim waja. Amesema ala inna almaut la sakarat, mtu anapokufa anakuwa kama amechanganyikiwa, kwa sababu roho ndio inavuliwa, unakuwa ujitambui huku unapokwenda wapi, unapelekwa katika hayatun barzakh, maisha ambayo hujawahi kufanya nini, kukutana nayo, kuyaona. Pale hata uwekee dhahabu, ile dhahabu uitaki, uwekee dhahabu yako uitaki, ndio sakarat, unakuwa ujitambui. Hiyo moja. Mbili, amesema Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Tatanazzalu alaihim almalaika, malaika wanatelemka kipindi mtu anakufa, wanasema abshiru bima kuntum tuadun, abshiru biljanna, abshiru bima kuntum tuadun, la takhafu wala tahzanu. Hivi mtu anapata maumivu kweli, unamwambia abshir, afurahie, afurahie kwa ahadi alizokuwa anapewa na Allah, ahadi za pepo. Na mtu anapokufa anaonyesha pepo yake. Sasa mtu vipi aonyeshe pepo afu asikie maumivu? Na kama ndio hivyo, nini maana ya Allah ya ayyatuha an-nafsu al-mutmain? An-nafsu hiya ar-ruh. Roho ina majina mengi, ukitaka utaita nafsi, ukitaka utaita waongo, waongo, watu falsafa wataongopea. Si nafsi kitu chengine, roho kitu chengine, hapana. An-nafsu ndio roho, kama bashar, binadamu ana majina mengi, al-insan, bashar, ibnu adam. Roho pia ina majina mengi, ar-ruh au an-nafs. Ya ayyatuha an-nafs, ya ayyatuha ar-ruh almutmaini, yenye utulivu. Kama mtu anakufa anaambiwa almutmaini, ya ayatuha nafsu almutmain, ewe nafsi yenye utulivu. Hivi utulivu, kuna maumivu yenye utulivu?
Shida.
Hivi utulivu, maumivu yanatokea wapi? Angalia, irjii ila rabbik, malaika anamwambia mtu anakufa, rudi kwa nani? Kwa Allah. Radhia, wewe umeridhika na Allah, marudhia, na Allah ameridhika na wewe. Maumivu yanatokea wapi? Angalia, Mtume Muhammad anasema man ahabba liqaa Allah, yeyote atakayependa kwenda kukutana na nani? Na Allah, ahabba Allahu liqaahu, na yeye Allah ile siku anafanya nini? Anaipenda. Bimaana mtu ambaye unakufa, hiyo ndio siku bora katika maisha yako kuliko siku ya kuzaliwa.
Sio kufa.
Umezaliwa unalia, ya akhi, hujui kwa nini unalia, lakini siku utakayokufa utafahamu kwa nini ulivyozaliwa ulikuwa unalia. Uitaki dunia. Imeeleweka? Siku ya kufa ndio siku ambayo kwamba inabidi tuipende, lakini mashekhe wamepewa wahi na sheitani, inna shaitana yukhawifu awliya, sheitani anawatisha, anatumia mashekhe. Ya akhi, mashekhe anapewa wahi na sheitani misikitini kuwatisha waumini kifo, mauchungu kama ngozi, unachunua ngozi bila ganzi. Uongo, uongo. Imeeleweka? Kwa hiyo Abu Bakar akaingia, Mtume Muhammad akasema, Aisha atuambia Mtume Muhammad akasema, ala innal mauta la sakarat, kifo ni kuchanganyikiwa, ujitambui, hata uwekee dhahabu na magorofa huwezi kuyakubali. Umenifahamu? Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, natoa ushuhuda dunia hii hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Muhammad ni mtumwa na ni mtume wake, bali rafiqul a'la, na mchagua Allah. Mitume wote huwa wanapewa khiari kati ya kuendelea kuishi au kufa, wanachagua kifo kwenda kukutana nani? Na Allah. Mitume wote. Kwa Abubakar alipoingia, fakashafa an wajhi, akafungua uso, akafunua uso wa Mtume Muhammad, menifahamu, wakabba alaihi, akachukua maji akawa anamfutafuta uso wake, faqabbalahu, akamchumu Mtume Muhammad katika paji lake la uso, thumma baka, kisha akaanza kulia Abu Bakar, faqal biabi anta wa ummi. Menifahamu, hiki sio kiapo, hii fidia kwamba mama yangu na baba yangu sio bora kama wewe Mtume Muhammad. Menifahamu, biabi anta wa ummi la yajmau Allahu alayka mautatain, mama yangu na baba yangu sio bora kukushinda wewe Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Menifahamu, Allah hawezi kukupa vifo viwili. Menifahamu eh? Amma almaut allati katabahu Allahu alayka faqad mittaha, kifo hiki ulichokufa leo ndio ushakufa, hauendi kufa tena. Maana yake tunakwenda kukutana wote yaum alqiyama katika masiku ambayo kwamba sasa nini, hatuendi kufa tena, ndio maana yake la yajmau Allahu alayka mautatain, Allah hawezi kuvikusanya kwa kweli vifo viwili, kifo ni iko kimoja. Imeeleweka? Wa kharaja Abu Bakar, akatoka chumbani kwa Mtume Muhammad, sio msikitini, ametoka chumbani kwa Mtume Muhammad alipokufa Mtume Muhammad ndipo alipozikwa, ndio? Wa Umar yukallimu nnas, Umar akiwa anazungumza na nani? Na watu. Faqala ijlis, Mtume Muhammad akamwambia Umar, Umar kaa chini, Amirul Mu'minin. Hapa Abu Bakar anazungumza kama nani?
Amir.
Amirul Mu'minin, alikuwa hahitaji kuchaguliwa, kashajua mwenyewe Abu Bakar, kashajua yeye ni nani. Umenifahamu? Akamwambia ya Umar ijlis, kaa chini. Faaba Umar akakataa kukaa chini. Umeeleweka?
Fatashahada Abu Bakar, Abu Bakar akatoa akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, akatoa ushuhuda. Mnifahamu eh? Famala nnasu ilayhi wa taraka Umar, watu wakaenda kumsikiliza nani? Abu Bakar, wakamwacha Umar peke yake. Baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, akasema amma ba'd, baada ya yote, faman kana ya'budu Muhammad, yoyote alikuwa akimwabudu Muhammad, fa inna Muhammad qad mat. Muhammad
Afwan. Famala.
Famala ilayhi nnas, watu wakaenda kwa Abu Bakar wakamwacha Umar. Umeeleweka?
Sawa sawa.
Faman kana ya'budu Muhammadan, Abu Bakar anawaambia sa watu umma. Sheikh, kuna watu walipata ububu, walilia mpaka walipata ububu.
Chungu.
Kuna watu walichanganyikiwa, kuna watu walikufa siku hii, kuna watu walizimia, kuna watu walipoteza fahamu siku hii. Nabiyullah, Nabiyullah khairul bashar anakufa. Watu walimuona Mtume Muhammad, walimuelewa kuliko mimi ndiyo tulivyomuelewa. Leo watu hawajaelewa, watu wanawezekana msikitini wameelewa, wamemuelewa Mtume Muhammad, wanawezekana msikitini ah? Shekhe, Mtume Muhammad watoto wake wote kawazika mwenyewe isipokuwa Fatima. Fatima ndo kamzika babake, na baada ya Fatima, baada ya Mtume Muhammad kufa, Fatima kabla mrefu nani akafariki. Je, lini Mtume Muhammad kawazika watoto wake msikitini? Tutajieni kaburi la mtoto yoyote wa Mtume Muhammad. Ali bora baada ya Mtume Muhammad, baada ya Umar, baada ya Uthman, baada ya Abu Bakar. Je, Ali kazikwa msikitini? Uthman Dhunnurain kaoa watoto wawili wa Mtume Muhammad, khalifata ummati almu'minin. Je, Uthman amezikwa msikitini? Anakuja maulud min farji ummihi. Kuna shekhe kazaliwa katika kwenye tupu ya mama yake, anasema nikifa nizikwe msikitini, Msikitini kwangu.
Kwangu.
Shaitani rajim. Shekhe atakayesema azikwe msikitini shaitani rajim. Hakuna kustahi kuona haya katika haki kumnusuru Allah na mtume wake. Hata awe shekhe wa Makka ni sheitani. Unazikwa msikitini, yani waumini waende kumtumikia, kumsujudia Allah katika sehemu ambayo Mtume Muhammad akasema la tusallu ila alqubur al-ardu kulluha tahurun illa almabraka, illa almabraka min fam, ardhi yote nafahamu nini kuswali isipokuwa sehemu yenye kaburi, illa almaqbara walmabraka, sehemu yenye kaburi na sehemu ambayo ngamia amelala, amepiga magoti kalala pale. Imeeleweka? Imeeleweka jamaa? Sikilizeni maneno aliyosema Abu Bakar, man kana ya'budu Muhammadan. Tulizungumza hii hadithi. Kwa nini alizungumza hivi? Kwa nini alizungumza hivi? Kuna watu walishafahamu hatuenda kumtii yeye Abu Bakar, aliwajua kwa sababu majina ya munafikuni Waislamu walikuwa wanayo baadhi ya Waislamu walikuwa wanayo, alijua kuna watu hawaendi Uislamu wao unaishia hapa na watakuwa tayari hata kupigana vita ili kudhoofisha Uislamu, alifahamu. Na ndio maana Mtume Abu Bakar amwambia Umar, la uqatilanna lau manauni anaqa, lau kama watanizuia kutoa hata mtoto wa ngamia nitapigana nao vita. Kanu yuadduna ila rasulillah, ngamia ambao walikuwa kuwatoa kipindi Mtume Muhammad yupo. Alizungumza hapa maksudi Umar, Abu Bakar alijua kama Allah alivyomwambia malaika, inni a'lam ma taktumun, nafahamu mnayo nini mnayoyaficha. Kipindi Allah anawaambia malaika nafahamu mnayoyaficha, alikuwa hawaambii malaika, alikuwa anawaambia rajulun wahid min almalaika, mtu mmoja tu, sheitani.
Hiyo
Shetani malaika hawajaficha kitu kwa Allah, malaika hawakuficha kitu kwa Allah, shetani ndo kaficha. Allah akawaambia bisighatul umum, anawaambia wote, lakini amemkusudia mtu mmoja. Abu Bakar hawaambii waumini wote, atakaye aliyekuwa akimwabudu Muhammad aliwakusudia firqa, kundi chache katika watu. Imeeleweka? Isma alkalima, sikiliza Abu Bakar alivyozungumza. Man kana yaabudu Muhammadan, yeyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat, Muhammad ameshakufa tayari. Tushazungumza nini maana ya kifo?
Mzungu anapopanda rocket akatoka nje ya dunia pale hajafa.
Mtengana tu.
Umenifahamu? Yule katoka atarudi. Almaut ni firaqa an alhayati, kutengana na maisha duniani, yani huwezi tena kuwa hai, ndio kifo. Sio kupanda rocket kwenda nje ya dunia kwamba mimi nimekufa afu nasema bado nipo. Hakuna kitu kama hicho. Imeeleweka? Waman kana ya'budu Allah, na yeyote anayemwabudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah yupo hai hafi. Imeeleweka? Qala ta'ala, akawasomea na aya ya Allah, wama Muhammadun illa rasul, Muhammad hakuwa kwenye dunia hii isipokuwa ni mtume. Tushazungumza Muhammad sio sayyid, wanasema sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad. Ya akhi, hayo maneno wanasema Wakristo, bwana kwa jina la Bwana wa Kristo. Muhammad ni abdun min ibadillah, Muhammad nabiyullah, ni rasulullah, anakwenda kuwa sayyid peponi. Tabaraka alladhi anzala alfurqan, nazzala alfurqan ala abdihi, ameteremsha Qur'an kwa mtumwa wake. Allah amesema wama Muhammadun illa rasul, Muhammad hakuwa bwana, hakuwa sayyid wa mtu yoyote, hakuwa mtu yoyote illa rasulullah, alikuwa mtume. Ya akhi, tunapowaambia Muhammad msimuite sayyid, wanasema nyinyi mumpendi mtume nyinyi, ndio maana mnakataa maulidi. Huyu ni sayyid, ni bwana wetu Muhammad. La tatlu, alisema nini mtume hadithi? La tatruni, mnifahamu, msinisifu kupitiliza, kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, kama walivyopitiliza manasara kumsifu nani? Isa ibn Maryam. Imeeleweka? Angalia, wama Muhammadun illa rasul, Allah anasema Muhammad hakuwa mtu yoyote isipokuwa ni mtume wa Allah. Qad khalat min qablihi ar-rusul, kabla yake wameshapita mitume wengine na wamekufa. Afa immata, akifa Muhammad, Abu Bakar anafanya nini? Anawasomea aya. Au kutila, au Muhammad ameuliwa vitani. Mnifahamu? Na kuuliwa sio lazima vitani, kama alivyouliwa Uthman, Abu Bakar, Umar bin Khattab msikitini. Au kutila, au akiuliwa, inqalabtum ala aqabikum, mnifahamu, basi msirudi nyuma mlipotoka. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yeyote atakayerudi nyuma, mnifahamu, falan yadhurru llaha shay'a, hatompunguzia Allah chochote. Wasayajizi llahu shakirin, na Allah ataendelea kuwalipa tumesema nini maana shukur? Kutangaza. Wasayajizi llahu shakirin, na Allah ataendelea kuwalipa wataoendelea kumtangaza Allah na kutangaza neema zake.
Allahu shakirin.
Imeeleweke? Imeeleweke? Ndio maana Mtume Muhammad kwambia la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msirudi baada mimi kufa mkarudi kuwa makafiri mnauana wenyewe kwa wenyewe. Imeeleweke? Au kutokanana kama mashekhe wanavyotokanana misikitini. Matapeli, kuna shekhe kafungua mdomo wake kumjibu mmoja kitapeli, wote waongo. Yaani huyu salafi muongo na yule mwingine pia muongo. Sio taratibu. Da'watu salafiyya, Qadiria, hizi watu ambao ni as-sufi, al-Sheikh as-Sufi atasimama Sheikh as-Sufi, huyu ni sufi kutoka Yemen, Hadramaut, Habib Umar, Habib Jufr, kadhabun, waongo waongo, watu waongopea.
Ana kulia aqida.
Ana aqida, ana aqida, wanaita aqida, wanaacha mila na kwenye aqida ya akhi. Kadhabun, waongo waongo, watu waongopea tu. Tushazungumza kuibiwa, sio mpaka uibiwe shamba, nyumba, hata dini unaibiwa, hata dini unatapeliwa ya akhi. Imeeleweka? Karrama Allahu wajhahu falam yasjud li sanam. Abu Bakar hajawahi kufanya nini? Hajawahi kufanya nini? Hajawahi kusujudia nini? Kusujudia sanam.
Imeeleweka ya akhi?